TPDC ilianzishwa rasmi mwaka 1969, lakini katika maana ya ofisi ilianzishwa mwaka 1973. TPDC katika kuanzishwa kwake ilipewa majukumu mbalimbali, likiwemo yote hayo yametekelezwa kwa ufanisi mkubwa, hata sasa tunasherehekea miaka 50. Leo Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapoadhimisha miaka 50 ya utekelezaji wa majukumu ya shirika, tunajivunia pia weledi, ari na utendaji wa kazi uliotukuka uliotuwezesha watumishi mbalimbali wa shirika ikiongozwa na mwajiriwa wa kwanza mzee wetu Barongo na baadhi ya wastaafu ambao wamekuwa wawakilishi kwa baadhi ya wafanyakazi ambao wamekuwa wakifanya kwa vipindi tofauti hapa TPDC. Watumishi hao wametumika katika sehemu mbalimbali za kiutendaji ndani ya shirika, utendaji wao ambao umewezesha hata sasa tunaongelea juu ya kwamba karibu 60% ya umeme hapa ulio kwenye gridi ambao unalisha kiwanda cha Kinyerezi namba 1, Kinyerezi namba 2, na pia na utaalamu ambao walikuwa nao, saizi 60% ya umeme katika gridi ya taifa unatokana na gesi ambayo iligunduliwa hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hata sasa tunaposema kama ulivyoambiwa pia pale nje kwamba tunaendelea na kazi ya kuunganisha wateja mbalimbali, lakini tuna viwanda zaidi ya 44, lakini pia tuna magari zaidi ya 200 ambayo yanatumia gesi ambayo inazalishwa hapa nchini. Hawa wastaafu na wengine ambao wameendelea wamekuwa sehemu ya ugunduzi wa gesi ambao tunaposema sasa ni zaidi ya trilioni 57.54 kwa nchi kavu pamoja na baharini ambayo imegunduliwa hapa nchini, ambao tuna kazi ya kuendelea kuendeleza. Ni kwa sababu ya juhudi kubwa waliotutangulia, tunawaheshimu na tunawashukuru kwa ajili ya hilo na kwa uzalendo wao. Jambo la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, halijulikani sana, lakini moja ya mikakati ambayo wamekuwa nayo wazee wetu katika kuendeleza shirika hili ni uanzilishi wa jengo. Wakati huo ilikuwa ni refu kuliko yote hapa nchini, jengo la Mafuta House. Ndio waliojenga, ndio waliacted na wakajenga wakiongozwa na mzee wetu Barongo na wale waliotangulia baada ya hapo. Ni mojawapo ya icon ya success kubwa kwa TPDC. Jengo hilo kwa sasa baadaye lilibadilishwa likaanza likaitwa Benjamin Mkapa Tower. Jambo la tatu ambalo tumeona nafasi ya kulisema pia, wameshiriki kiasi kikubwa, ni ujenzi wa miundombinu ya gesi ambayo wa kwanza kati ya huo ulikamilika mwaka 2004 kutoka Songosongo kuja Dar es Salaam. Wa pili katika hiyo ni ule wa Mnazi Bay kuja mpaka Mtwara, lakini watatu ni ujenzi wa miundombinu ya kutoka Mtwara kuja mpaka Dar es Salaam, na hii ndio imewezesha kwamba gesi kati ya gesi ambayo imegunduliwa ianze kutumika, na ndivyo ilivyo mpaka sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, jambo la nne ambalo ni matokeo pia hivi ambavyo walifanya waliotangulia kati yetu, naomba niseme kwamba tunaposema sasa zaidi ya megawati 831 ya umeme ambao unazalishwa hapa nchini kwenye gridi unatokana na gesi asilia, lakini zaidi ya megawati 60 ya umeme unazalishwa nje ya off grid pia unatumia gesi ambayo inazalishwa hapa nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, na pia jambo lingine ambalo ningependa kulisema ni kwamba wakati tunaingia matumizi ya gesi, kingine ambacho kilichokuwepo ni kwamba tulikuwa tunabadilisha kwa badala ya kutumia mafuta ya kuagiza kutoka nje, kwa ikawa gesi inakuja badala yake. Na kwa sababu hiyo, kwa miaka yote tumekuwa tukihesabu ni kwamba tungetumia tangu gesi iingie tungetumia mafuta kiasi gani, na kwa hesabu hiyo kwa sasa hela hiyo ambayo maana yake imetumika kwa sehemu zingine ni kwamba mpaka sasa tunahesabu karibu zaidi ya bilioni 12 ya fedha ambao zimeponywa kwa kutumia gesi asilia ambayo inatokea, ambayo ingeweza kuweza kutumika, lakini sasa hizi inaweza kutumika kwa shughuli zingine.
Jambo la tano, Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na ugunduzi huo wa gesi ambao tumeusema ni kwamba sasa tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa LNG ambao mazungumzo yanaendelea na tutegemea mwisho wa mwaka huu tupate nafasi ya kukamilisha kwa awali au term sheet katika makubaliano namna ya kuendeleza. Ni mojawapo ya icon ambayo inaonekana ni kubwa, waliotangulia wamefanya kazi kubwa, lakini tunawiwa sisi ambao tuko sasa kwamba tuweze kuenenda na kuweza kufanya vema ili kuweza kufikia kile ambacho tunakiona sasa kwa miaka mingine ijayo. Jambo la sita, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni la miaka mitatu iliyopita, ambalo mojawapo ni kwamba tulipokuwa tunaanza kama kampuni mwaka 2015, TPDC katika hesabu zake tulikuwa na hasara ya kwenye vitabu vyetu vya hesabu bilioni 367 ambao ni Juni mwaka 2016, lakini tulipokuja ndio tuliyopokea, lakini tulipokuja Juni 2017 tukapunguza mpaka kufika hasara ya bilioni 136, na ilipofika Juni 2018, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukawa tumepunguza tena kufikia bilioni 52. Hii ni wengi ambao wapo hapa walio wafanyakazi wa TPDC wamepata nafasi ya kushiriki kwa ufanisi wao kuweza kupunguza katika hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima kukuambia kwa mwaka huu wa fedha kwamba tutapata hasara tena, tutakuwa na faida, na itakapofika, tunategemea tunapofunga mahesabu mwezi Juni mwaka huu tutakuwa na faida isiyopungua bilioni 9, na kwa sababu hiyo tutakuwa na uwezo wa kutoa gawio kwa mara ya kwanza kwa utaratibu huo ambao umetoka. Hilo ni jambo ambalo tunaona kama sehemu mojawapo ya kusemea mbele yako mgeni rasmi, lakini pia na wengine wote ambao wapo mahali hapa. Jambo la saba na la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika sheria hii ya mwaka 2015 imetuelekeza katika shughuli zetu zote, hasa zile zinazotoka mkondo wa juu, kutokana na mikataba tulionayo lazima tupeleke kwenye mfuko maalum wa serikali. Na katika hizo kwa miaka hii mitatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumepeleka bilioni 102, tunaposema mpaka Mei tumeshazipeleka kwenye mfuko huo, na umeona pale nje, na tunategemea katika mwaka huu pekee tumepeleka bilioni 66 inapofika katika Mei hii. Ni moja kwa mafanikio ambayo tunasema katika siku hii ya leo, na tutakuwa na mfano wa tendo hilo katika nafasi ya kukabidhi ambazo kwa kazi ambayo imefanyika kwa mwaka huu wa fedha.